Mimi na kusema ndio sahihi. Feisal amekubali kuja Simba, wazazi wake wamekubali wote, lakini pia hata familia. Mimi nilikwenda Zanzibar, unajua kwenye finali nilifika mpaka nyumbani kwa kina Feisal. Wazazi wake mimi nimezungumza nao wote wamekubali kuja kwamba Feisal acheze Simba na mchezaji mwenyewe he is willing to come to play for Simba. Inahitajika dola 500,000 kwa ajili ya kuvunja mkataba wake. Kama Simba ataamua kumpa Feisal dola 500,000, Fei anakwenda kuvunja mkataba wake mwenyewe. Kama Simba ataamua kupita kwa Feisal, kwa klabu ya Azam, ina maana Azam ndo atampa bilioni 1 Yanga Afrika, sio Simba. Unaona hizo option? Maana yake option zote ni option ambazo Simba anaweza akafanya akazitekeleza. Ukizungumzia bilioni 2.5, sisi tumeweka bilioni 12 kwa ajili ya usajili. Maana yake hizo bilioni 2 zilizoongezeka ni kwa ajili ya usajili wa Feisal Salum Feitoto.
Dili la Feisal Salum liko vipi mpaka hivi sasa na wekundu wa Msimbazi? Zaka za kazi nadhani ulimsikia. Anachokisema yuko sahihi ama wewe unachokisema ndio hupo sahihi?
Mimi na kusema ndio sahihi. Feisal amekubali kuja Simba, wazazi wake wamekubali wote, lakini pia hata familia. Mimi nilikwenda Zanzibar, unajua kwenye finali nilifika mpaka nyumbani kwa kina Feisal. Wazazi wake mimi nimezungumza nao wote wamekubali kuja kwamba Feisal acheze Simba na mchezaji mwenyewe he is willing to come to play for Simba. Inahitajika dola 500,000 kwa ajili ya kuvunja mkataba wake. Kama Simba ataamua kumpa Feisal dola 500,000, Fei anakwenda kuvunja mkataba wake mwenyewe. Kama Simba ataamua kupita kwa Feisal, kwa klabu ya Azam, ina maana Azam ndo atampa bilioni 1 Yanga Afrika, sio Simba. Unaona hizo option? Maana yake option zote ni option ambazo Simba anaweza akafanya akazitekeleza. Ukizungumzia bilioni 2.5, sisi tumeweka bilioni 12 kwa ajili ya usajili. Maana yake hizo bilioni 2 zilizoongezeka ni kwa ajili ya usajili wa Feisal Salum Feitoto. Tuweje tumshindwe kumchukua Feisal? Kwa hiyo it's matter of time. Feisal is coming to Simba. Unaelewa? Kwa hiyo ni muda tu tunasubiri amalize CHAN aje kucheza Simba Sports Club. Msimu huu Feisal anacheza Simba Sports Club.
Kwa nini unajiamini sana kwenye hilo huku inaonekana bado kuna changamoto hasa ya kifedha?
Changamoto ya kifedha hivi tajiri Mo Dewji, hela ya tajiri ya Mo Dewji ukipanga hapa unaweza ukafika hadi Marekani haijaisha. Yaani ukipanga hapa kuanzia hapa chini mpaka Marekani inafika hujaimaliza. Hiyo ndo tajiri Mo. He having money. No, kama na hela nini, nothing is possible. Umeona? Nothing impossible. Hakuna kinachoshindikana kwa Mo Dewji kwa sababu he has money. Unajua kama ana hela tayari na amesema nilete mchezaji yote ambaye mimi namtaka namchukua. Why sije katokea? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Feisal sisi ni swala la muda, tunasubiri CHAN malizike aje kucheza Simba. Tushamaliza naye. Of course ushampa hela na Azam tayari wanaingiziwa hela, washaingiziwa hela. Hapo wale mwenyewe ndo wanajitafakari wampe Yanga shilingi ngapi, which is sisi haituhusu. Unaelewa?
Yanga shilingi ngapi huku imewekwa wazi kwamba Yanga anataka bilioni 1?
Wao ndo wataamua watampa shilingi ngapi, sisi tushamaliza nao. Unaelewa? Kwa hiyo
Nyie mnaongea na Azam Football Club.
Si ndio mchezaji? Mchezaji sio Yanga. Mchezaji ni wa Azam. Kwa kama mchezaji ni wa Azam na sisi tunaongea na Azam. Unaelewa? Na sisi tumefanya biashara na Azam. Kwa hiyo biashara tumeshaimaliza tayari.
Dr. Mo, beki mpya, center back ya wa wekundu wa Msimbazi ambaye ametangazwa kutokea South Africa pale, Rushine. Watu wanasema kwamba ametoka kule akiwa ni majeruhi na amekuja Simba Sports Club kwa mkopo. Hivyo vyote viwili wanavisema kwa pamoja. Kutoka kule yuko majeruhi anakuja kuiathiri Simba Sports Club kwa watu ambavyo wanaona. Wewe umeona nini kwa Rushine?
Rushine sio majeruhi. Unajua people they don't understand. Unaelewa? Unapozungumzia the transfer window market ya dirisha kubwa kama hili, rumors zinakuwa ni nyingi ambazo watu wengi wanaamua kuruminate ili kupotosha au kukuza dili za wachezaji. De Ligt, Rushine ni one of the top defender ambao wamecheza ligi ya PSL South Africa, na ukimtolea heshima ndio unaweza kusema kwamba ni mgonjwa. Hapo maana yake umeamua kumdharau, kwa sababu heshima ni integrity ya mtu, unanielewa? Yaani heshima inategemea na utu wa mtu wenyewe. Wewe siwezi kulazimisha kuniheshimu mimi, wala mimi huwezi kulazimisha kuheshimu wewe. Ni mimi tu ustaarabu wangu mimi ndio utaamua ni kuheshimu wewe au nisikuheshimu wewe. Maana yake ni born with, umezaliwa nayo. Kwa hiyo mtu akiamua kuita wewe huna thamani, maana yake ni yeye ndo ameamua kukushusha katika thamani kwa mizania ya utu wake yeye anavyoona kwako wewe. Kwa hiyo hawa watu huwa wapo duniani, unanielewa? Tushasajili wachezaji hapa tukaitwa ni wachezaji wa kawaida, lakini wakaweke out.
Wakafanya wonders, unaelewa? Hata wakati anakuja Chama nchi hii alikuwa hajulikani, watu wakasema tumelamba garasa, uongo. Lakini Chama iko wapi? Alipokuja Luis Miquissone washasema sana. Lakini tuzungumzie The Rock Rushine The Rock, mimi namuita ni mchezaji ambaye yupo kwenye mizania sahihi. Umri sahihi, miaka 29, maturity age, ni umri ambao anakupa kila kitu. Partner anaocheza kwenye eneo la nyuma, maana yake ni center back, akipea na Chamou Karaboue au Hamza Abdrazak, very fantastic. Ni mchezaji mzuri ambaye ana akili ya mpira, ni ananusa hatari, ni mzuri kuna mipira ya juu, ni mzuri kuna ball blocks, ni mzuri kuna depositioning timu ikiwa haina mpira. Kwa ni mchezaji ambaye tunahisi ni mbadala sahihi wa Che Malone Fondoh ambaye yeye tayari ameweza kuondoka kwenda kwenye timu ya USM Alger. Kwa hiyo niseme tu hawa wanaosema kwamba ni mchezaji ambaye hafai Simba, pacha nyingi, subiri msimu uanze. Mimi nitakutafuta baada ya msimu kuanza, mechi 3 mpaka 4, nitakwambia unaonaje kaka? Kile ni kitasa cha bori. Unaambiwa mimi anakaba paka mizimu. Mizimu sio haionekani. Sasa yeye anakaba paka mizimu, paka vivuli. Huyo ndo Rushine De Reuck ambaye tumemsajili sisi kama moja ya top defender wa kimataifa ndani ya klabu ya Simba kuja kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh ambaye ameondoka. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi. Kumbuka sajili hizi ambazo zinafanywa chini ya maelekezo ya Mwalimu Fadlu Davids pamoja na boss tajiri Mohamed Dewji Mo. Kwa hiyo ni sajili ambazo zina weledi kabisa wa hali ya juu kwamba zimebarikiwa. Unaelewa? Ni sajili ambazo sio sajili za kugushigushi au za kuotea tu umekurupuka from nowhere usingizini unakwenda kumsajili fulani. Na ni watu wamefanya research, wamefanya analysis, wamemscout, wamemfuatilia, wameridhisha kwamba this person anaweza kuja kuhudumia kwenye klabu yetu kwa mahitaji ya kimataifa ya msimu ujao, kwa sababu vilabu vingi kimataifa vimejipanga. Kuna Ahly, National Ahly ambaye ametoka kwenye World Cup ya vilabu, lakini kuna Mamelodi Sundowns ametoka kwenye World Cup ya vilabu, Esperance de Tunis, vilabu kama FAR Rabat, unaelewa, Pyramid ya Misri, bingwa mtetezi wa CAF Champions League. Maana yake unakutana na timu ambazo ni heavyweight my dear. Kwa hiyo unapokutana na timu kama the class kubwa kama hii na wewe umepeleka kikosi cha kawaida, what do you expect? Maana yake unaweza ukapigwa 10 kama vile wanapiga ngoma. Maana yake you have to prepare. Unatakiwa ujiandae mapema dhidi ya timu hizi kubwa ambazo ni tishio barani Afrika. Na kumbuka focus ya Mwalimu Fadlu pamoja na maonyo ya tajiri yetu Mohamed Dewji Mo ni kuifanya Simba kuwa tishio barani Afrika msimu ujao. Kabla msimu wa jana, msimu ule uliopita tuliishia robo finali. Almanusura tuingie nusu finali kama unakumbuka. Then ndo tukaja msimu wa jana tukaishia nafasi ya tatu, tukashiriki kimataifa kwenye ngazi ya nini? Ya CAF Confederation Cup, maana yake kombe la shirikisho barani Afrika. Mungu akasaidia tukafika finali. Kwa hiyo we need to maintain the status. Tuwe na hiyo consistency msimu ujao. Kama sio kufika finali basi tufike nusu finali ya CAF Champions League. Kama sio nusu finali basi tufike finali na tuchukue nini? Tuchukue ubingwa. Sasa unawezaje kufika finali ya CAF Champions League hali ya kuwa na hiyo kikosi ambacho kina weight ya kawaida sana? Maana yake huwezi. Kwa hiyo you need players wenye quality ambao watakuwa wataamua game za mtoano ili wewe uweze kuqualify kufika robo, nusu na hatimaye finali ya CAF Champions League. Kuna wakina Ahly huko, unaelewa? Kwa club they understand. Mo Dewji he's understand. Even coach he's understand kwamba anataka nichukue wachezaji wa aina gani. Ndio maana amekwenda South Africa akamchukua mtu kama Neo Maema, moja ya viungo washambuliaji bora sana barani Afrika na ambao wapo kwa timu ya taifa Bafana Bafana South Africa, lakini pia ndio captain, team captain wa South Africa Bafana Bafana. He is coming here kwa ajili ya CHAN na atakuwa ni captain hapa Tanzania ambako mashindano yanafanyika hapa Tanzania, Kenya na Uganda kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8. Kama una uwezo kwenda kubomoa Mamelodi kikosi cha kwanza na ukachukua mchezaji, manake wewe sio mtu wa kawaida.
Wanasema kwamba ni wachezaji waliokuwa wapati nafasi.
Neo Maema, fuatilia Neo Maema kama apate nafasi.
Huo ndio uhalisia.
Kaka,
Kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns.
Kaka, fuatilia kama Neo Maema apate nafasi. Hata wakati watolewa Yanga pale Mamelodi pale South Africa kwa penati, mmoja aliyepiga penati ya kumtoa Yanga Neo Maema. Mbona zipo pale IG ya Dr. Mohamed Hamisi Instagram page, follow pale nimekuwekea. Moja wa watu wanasumbua sana Yanga Afrika na Mamelodi, Neo Maema, na akapiga penalti bora sana ambayo Didier Diarra alilala upande wa kulia, Penalti kaingia upande ule. Sasa unasemaje sio mchezaji kwa No doubt, na ilikuwa ni robo finali ya CAF Champions League.
No doubt.
Unaikumbuka? Kwa hiyo sisi hao ni maneno ya wapinzani ya wakosaji ambayo hana mantiki. Sisi kitu ambacho tunakiangalia ni ile focus, focus, focus na magari ambavyo tutarejesha Simba kwenye ufalme wake, kuifanya timu kuwa hatari na tishio barani Afrika, ili msimu ujao walai Dr. Mohamed Hamisi nipate sehemu ya kucheka, nipate nafasi ya kutamba mitandaoni na mtaani kwamba timu yangu imechukua ubingwa na imechukua kombe la CAF Champions League.
Dr. Mo, inasemekana kwamba kocha Fadlu alitoa pendekezo la kusajiliwa beki wa kushoto wa Namungo Anthony Mlingo, lakini amerudi hajamkuta beki huyo ndani ya kikosi hicho. Hivi sasa wako Misri na amesema kwamba anamtaka haraka sana yule kijana ajiunge na wekundu wa Msimbazi. Taarifa zinazozungumzika na zinazosemekana ni kwamba kuna watu walimleta beki mwingine tofauti na huyo kocha Fadlu ambaye alikuwa amempendekeza. Hii kwako umeitazama vipi na taarifa zipo vipi kama shabiki wa Simba ambaye uko karibu na wekundu wa Msimbazi?
Ni kweli mwalimu katika wachezaji ambao alikuwa anataka na Mlingo alikuwepo, Mligo anaitwa Mligo. Ni mmoja wa wachezaji ambao anawataka, ni fullback wa kisasa. Fullback namba 3 wa kisasa sana, mzuri, bwana mdogo na miaka, ana umri mdogo, anamwaga majaro. Yaani unaweza kumuita Juma Aweso wa Tanzania. Hatari, waziri wa maji. Kwa hiyo taratibu zimekamilika. Kashapata visa tayari, nadhani Jumamosi atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataambatana na wachezaji waliobakia kuelekea nchini Misri. Kwa hiyo tunaye na mwalimu amebadilika kumsajili. Ni walikuwa hawajamalizana tu na management yake. Na tunakumbuka yuko chini ya management, kwa hiyo wameshafuata kila taratibu zinazowezekana na management yake ishamalizana. Sasa hizi mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kuna yeye, kuna yule pia bwana mdogo anatoka pale Coast, wote ni miongoni mwa wachezaji ambao tumewasajili msimu huu.
Wataalamu wa kufuatilia ya mambo wanasema kuna watu waliomleta huyo beki mwingine walikuwa wanahitaji 10%.
Sasa ndio tunapiga sisi kelele. Wazee wa 10% waondoke Simba hatufai. Kwa hiyo wamekula kwao imeshindikana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu dili imeshindikana, hela wajala. Hoja ya msingi tukutane msimu ujao.
Bado wapo ndani ya Simba.
Bado wapo, sio maana kile tunapigaga. Hao watu wako sasa kila sehemu, wapiga dili wapo kabisa.
Dr. Mo, tumalizie na swala la jezi za pre-season. Ni jezi ambazo zimeonekana kupendwa na watu wengi hasa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameonekana wakitoa maoni yao kwamba jezi ni nzuri. Ila upande wa pili haukosi maneno, wanasema subiri zifuliwe ndo tutajua hizi jezi zina quality.
Jezi tamu sana ile, jezi nzuri. Jezi ambayo ukienda ukweni kama unataka kwenda koa, ukienda over jezi unapata mke bure. Kama una madeni, ile jezi ukivaa kila anayekudai anakusamea deni. Ile jezi kama ukienda benki kutaka mkopo, unapewa mkopo bila masharti yote wala zamana. Bonge moja ya jezi. Jeruti na Rogasila. Hawa jamaa hatari bwana. Hawa jamaa wameshindikana.
Hawajafeli kwenye jezi.
Kaka, wameshindikana hawa watu. Ile jezi kubwa sana. Ni jezi ina kiwango cha hali ya juu sana. Material makeup, production makeup yake, designation yake hali ya juu sana. Na ndio maana hata mashabiki wameitaka sana ile jezi. Ile mashabiki wameitaka sana ile jezi, lakini imeshindikana kwa sababu ni jezi maalum kwa ajili ya pre-season, ni jezi ambayo imetolewa kwa ajili ya bench la ufundi na wachezaji, na ya kuuzwa inakuja mwezi wa 8 nadhani. Nimemsikia mwekezaji Jeruti anasema wiki mbili kabla ya Simba Day kutakuwa kuna ile jezi imetoka, lakini sio hii. Umeelewa? Sifikiria trailer ndo hii, mkanda wenyewe. Hii ndio teaser, mkanda. Maana jezi ya mwaka huu itakuwa ndio timu ya kwanza kuna jezi kali kwa timu zote barani Afrika na tumii kwa Tanzania. Hakuna jezi kali kama hii ambayo ametoa Jeruti.
Hiyo tu ya pre-season.
Hii tu ya pre-season.
Ile tutarajie nini?
Ile itakuwa ni balaa zaidi ya hii.
Shukrani sana Dr. Mo.
Ya hey, ndugu yangu.